Mbosso hajawahi. Basi hata tuseme kwamba Mohamed Dewji ana birthday amuite Mbosso aimbe, hajawahi kumuita.
Mm.
Simba hawakuwahi kujua thamani ya Mbosso.
Mm.
Na hiyo ni fact.
Mm.
Hawakuwahi kumuona kama ni msanii mkubwa mpaka Yanga tulipomtambulisha Mbosso kwenye jukwaa siku ya ubingwa tunasherehekea.
Mm. Mm.
Sisi Yanga tumeplay part kubwa, Mbosso albamu yako kwenda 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 viral.
Mm.
Akatae ndo ukweli.
Aviola.
Tuliibeba ile Aviola ilikuwa ya
Aviola.
Mm.
kwetu wana Yanga.
Mm.
Hii ilikuwa ni nyimbo yetu sisi tunajivunia nayo, si ndio?
Mm.
Tumempenda yule kijana akiwa hivyo kolo. Tumemweka hapa moyoni.
Mhm.
Siku tunataka tuchague msanii aje kuperform kwenye sherehe za ubingwa. Wallahi aliyependeja la Mbosso nikiwatajia mwezi kuamini.
Mm.
Bosi mwenyewe Ghalib Said Mohamed GSM.
Mm.
Mm.
Amwiteni Mbosso hapa.
Mhm.
Aje imbe ile ya Viola kidogo watu wafurahie pale.
Mm. Mm.
Nikamwambia Mbosso, wewe sio Yanga na kila mtu anajua wewe ni Simba.
Mhm.
Mm.
Si ndio?
Mhm.
Lakini kuna shughuli hapa. Njoo upige mwanangu, njoo uwe. Lakini tukubaliane.
Mm.
Unapiga ya ubingwa, unapiga na Yanga Day. Haina shida bro. Tunaua.
Mhm.
Kwa alikuwa perform Yanga Day.
Mm.
Mhm.
Tunaua, ba, tunaua fresh, tunaua huku, tunaua huku. Kaambia sawa.
Sawa.
Kwa hiyo sisi tukawa tuko relax kwa Mbosso.
Anaua.
Anakuja.
Mbosso bwana.
Surprise.
Si akaanza kujitumisha vimessage kwangu.
Mhm.
Mm.
Kaka vipi? Nikajua huyu anataka kuniambia najivunja. Sasa kuna mtu mmoja akanipa taarifa na Mbosso amesha saini Simba Day.
Mhm.
Mm.
Hii yote mnazungumza naye hapa na nini? Maana tunazungumza, maana kidogo kapandisha bei, maana unajua kidogo niongezeni kidogo fulani. Yaani kama mtu fulani namuona kama anaweka na mimi namjua sio
Anataka kujitoa.
Mm. Mm.
michongo yake, kama anataka kuambia bosi, mbona kama nikamwambia engineer, mbona Mbosso kama anataka kujivunja?
Mm.
Mm.
Hapana, mbona nimeongea naye kaniambia fresh nimeongezea tu kiasi fulani. Nikamwambia kwa uzoefu wangu wa masela, hii nduki.
Mm.
Mimi sina
Mbona
Nduki nene.
uzoefu na
masela?
Mm.
masela, hii nduki. Sasa
Mm.
Eh, eh.
engineer sijakaa na masela, mimi nishakaa na masela. Kuna msela anakupa mlolongo.
Si mtoto wa Kinondo, si mtoto wa Kinondoni engineer.
Kwa Kinondoni vile ukaa na masela?
Mm.
Unaona engineer msela.
Mhm.
Engineer sio msela.
Ehe.
Mm.
Watu chaga tuzungumze mimi na wewe.
Mm.
Mhm.
Nikamwambia engineer, hii nduki mimi naiona kabisa. Vipengele tunavyopewa hivi kama vinakwenda kwenda virefu, nduki babangu.
Mm. Mm. Mm.
Hapana, subiri subiri. Siku hiyo ananitext ndo ya mwisho hiyo.
Bye bye.
Ndugu yangu nisamee tu. Mimi Simba naipenda. Nishafanya huku, acha nifanye na huku.
Mm.
Mm.
Kaambia sawa, mimi sikujibu kwa message na kupigia, pokea. Kampigia akamwambia sasa sikiliza baba. Wewe umetukosea kwa sababu sisi hawajawahi kupa thamani yoyote.
Mm.
Umeenda kule fresh na nini na nini, umekubaliana nao, sisi kutuambia ukweli mapema kwamba hauwezi kufanya.
Mm.
Tukaambia subiri tukunyooshe wewe. Tukaenda kutafuta mtu mwingine. Si uliona balali?
Mm. Mm.
Mm.
Tukaambia subiri tukunyooshe wewe.
Okay, inatajwa hapo.
Sasa Mbosso show yake anavyofanya, sababu nilimwambia ile siku ndo kesho tunaenda kwenye Simba Day.
Mm. Mm.
Kwa Simba Day inaanza afu Yanga Day.
Mm.
Ehe.
Kwa hiyo ile usiku kesho yake kuamkia Simba Day, nikaambia sasa leo jamaa wetu unaacha leo,
Mm.
Mm.
kesho mimi nina kazi na wewe.
Mm.
Ehe.
Nikamwambia kesho mimi nina kazi na akacheka, akaniambia fresh, najua ni mambo ya kazi ya.
Mm.
Kwa la kwanza nikasema kesho. Leo ndo mtajua tofauti ya wasanii wa kwenye harusi na uwanjani. Nikamshambulia kwanza pale Mbosso yeye. Na niambia si angeanza pale power power, tayari mtu anaolewa hapo.
Ehe.
Mbosso sijui akajulia wapi ile akili ndio kaibuka na singeli. Ai!
Mhm.
Kachangamsha pale.
Kabisa.
Basi baadaye show imeisha, akanitext bana fresh nini na nini, nikamwambia umefanya vizuri. Sababu nje ya utani wetu kuna maisha. Kama umefanya vizuri, show kali, pangilia vizuri na nini.
Mm.